Yes, ni wakati mwingine tena tunakutana katika zile stori ambazo pia zinakuwa zimeteka vichwa vya habari mbalimbali, hasa kwenye gospel. Na leo pia tumekutana na tumeamua tukusogezee pia hiki kilichotokea siku ya Ijumaa tarehe 19 mwezi wa pili 2021. Imekuwa ni siku nyingine ya kumbukumbu katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship FGBF Dar es Salaam lililoko barabara ya Sam Nujoma pale ambapo jumla ya wahusika 84 waliposhiriki katika kufungwa kwa ndoa 21 zilizofungwa kwa pamoja katika ibada ya ndoa iliyoanza majira ya saa 5 asubuhi. Wahusika hao 84 walikuwa ni mabwana harusi 21, bibi harusi 21, ambapo hawajawahi kuishi pamoja, na jumla mashahidi 42, wanaume wakiwa ni 21, wanawake zao 21 pia. Kama ilivyo ada katika harusi hizo, viwango vya mavazi ya mabwana harusi na bibi harusi vilikuwa ni vile vile ambapo vimekuwa vikizingatiwa katika ndoa ya mamia kwa mamia zilizofungwa katika kanisa la FGBF kwa miaka zaidi ya 30, hususan tangu Askofu Mkuu Zachary Kakobe alipoasisi kanisa hilo tarehe 30 mwezi wa 4 1989. Lakini pia katika ibada hiyo ya ndoa Askofu Kakobe alihubiri kwanza ujumbe wa neno la Mungu lisilogoshiwa lenye kichwa cha habari wala usifuatishe namna ya dunia hii, Warumi 12:2. Kisha ndipo alipofungisha ndoa hizo 21 kwa pamoja. Swala lililovutia sana wageni waliohudhuria kwa mara ya kwanza katika ibada za ndoa la kanisa FBGF ni jinsi wanavyoshuhudia maharusi hao wakitumia usafiri ule ule wa kawaida ambapo umekuwa ukitumiwa wanapokwenda kanisani katika ibada nyingine za kawaida. Baada ya kufunga ndoa zao, bwana harusi mmoja mwenye gari lake alikwenda na mkewe nyumbani kwake na gari lake hilo hilo huku akiliendesha mwenyewe. Baadhi ya maharusi wengine walikwenda kwa kutembea kwa mguu huku wameshikana mikono kwa upendo na furaha iliongeza sana. Lakini pia la kusisimua zaidi, wengi wao waliweza pia kupanda daladala, wengine tunaona kwenye vituo vya daladala hapa. Ilikuwa ni sherehe shangwe kwa kila mmoja, lakini pia kikubwa na cha kustaajabisha ama cha kufurahisha zaidi, taarifa tulizozipata baadaye zinaeleza ni jinsi baadhi yao walivyokuwa wakihubiri Injili ndani ya daladala hizo walizozipanda. Pia ni habari ambazo pia za kufurahisha kwa kila mmoja. Basi Mr. Simulizi hapa nimeona nikuletee habari kubwa hiyo ambayo imeweza kutokea katika gospel na imekuwa pia kivutio kwa watu wengi. Yes, unafunga ndoa unapanda kwenye daladala, sijai kuona. Ubarikiwe sana msikilizaji, fuatilia, subscribe, lakini pia like.